Nipo na moja kati ya shabiki wa Azam akiwa amevalia designing ya huku ni pensi, lakini upande mmoja ikiwa ni suruali. E bwana, mambo vipi?
Asafi, uko poa?
Naam, aina hii ya kudesign ni nani hasa ambaye amehusika nayo?
Mimi ni fundi, ni designer, nipo Mwenge, ninahusika na ubunifu wa mavazi. Kwa hii swala la mavazi nimekaa nimedesign na yupo mchoraji ambaye anakuwa anani brand, ana brand Azam. Sisi ni mashabiki wa Azam kindakindaki, kwa hiyo tunajikita kwa brand Azam, tunaikubali na tunakubali ubora wa bidhaa inayotoa Azam.
Kwa hiyo hii designing ni wewe ambaye umehusika mwenyewe kuidesign.
Ndio, hii ni design ambayo nimehusika mwenyewe, nimeishona, imenigharimu takriban siku 3, lakini imekuwa fresh. Nashukuru wengi wameipokea vizuri.
Na kwa upande wa viatu hii, nani alikushauri hasa kwamba ukitupia hivi utakuwa uko proper zaidi?
Baada ya idea kuja kwamba ni bosi mchezaji. Unajua Azam sisi ni mabosi wa mpira hapa Tanzania. Kwa kama ni mabosi afu tunahusika katika mpira na mpira ni wa kwetu. Sasa kwa namna gani? Kwa idea ilivyokuja inabidi upande mzima ni apie kama mchezaji. That's why unaona kuna cheni kuna nini, ni captain, ama captain ni nahodha wa meli. Sospeter Bajana pale katikati amepatendea haki, na nikwambie tu kwamba mwalimu kajaribu kuwatendea mazoezi, kafanya repairing ya makosa ambayo yalikuwa yakifanyika awali, na akapambana kwamba Azam sio ya kufungwa, Azam sisi sio ya kufungwa kwa sababu hatuna tunachokosa. Kwa kapambana karekebisha makosa na tutaendelea kushinda hadi msimu mwisho wa ligi, na msimu unaokuja ubingwa ni wa kwetu, tunapambana. Azam haina inachokosa katika vyote, mahitaji yote ya uendeshaji wa mpira.
Kesho Namungo anashuka dimbani na yeye pia, ambapo leo mmemshusha kwa nafasi yake aliyokuwa anashikilia nafasi ya nne, ambapo Azam wamekaa.
Ndio. Ndio.
Ni kipi hasa ambacho unamwambia Namungo, atarudi katika nafasi yake au utaendelea kubaki katika nafasi yako?
Naomba nikwambie kwamba kwa timu zote ambazo sasa hivi tuko na tunafatana fatana kusogea na nafasi au hata kukutana katika michezo inayofuata, wategemee kupata mabovu. Yaani wategemee hasara, kwa sababu hizi mechi lazima tuhakikishe tunashinda mechi zote. Lazima tuhakikishe tunashinda mechi zote na tunamaliza katika nafasi iliyokuwa nzuri.
Kwa mna uhakika wa mechi tatu zilizobaki, mna uhakika wa zote kushinda?
Hilo sio swala la kuuliza. Hilo sio swala kabisa la kuuliza. Mechi zinazofuata zote tunashinda, then tunaangalia msimu unaokuja, ubingwa tunaotaka wa misimu inayofuata, kwa sababu timu ambazo tunashindana nazo hazina uwezo, sisi tunawazidi kwa kila kitu.
Kama mtafanikiwa kumaliza katika nafasi nne za juu, mnashiriki kimataifa, mmejiandaa vipi nyie kama mashabiki wa timu ya Azam pindi timu itakaposhiriki kimataifa?
Ndio. Ndio. Tutaisupport kila hali, kila mechi, kila sehemu ambayo itakuwa Azam, sisi tutakuwepo kuisupport, kuhakikisha timu yetu inashinda, kuhakikisha timu yetu inapata nguvu nje ya uwanja, ndani ya uwanja inashinda katika mechi zote zitakazoshiriki, zitakazocheza.
Naam, neno lako la mwisho kwa kumalizia kwa mashabiki wa Azam Football.
Mimi niwaambie kwamba tusikate tamaa, tujae katika viwanja, tuje tushuhudie timu yetu. Hii ni timu yetu na hii timu yetu ni bora kuliko vilabu vyote, kuanzia uendeshaji, kuanzia kila kitu. Kwa hiyo nawashauri tujae uwanjani, tuisupport timu yetu katika mechi zote. Tuko mkoani, tunaenda mkoani mechi moja, na mechi zote ambazo Azam anacheza, naombeni mjae uwanjani tuisupport timu yetu, hii ni ya kwetu.
Naam, niseme asante kwa muda wako.
Nashukuru sana, asante sana. Poa poa.